Sare tatu. Yaani maana yake mimi nilikuwa na mganga wa kushambulia, kutana na mganga wa kukaba. Kwa hiyo mechi zetu zikawa zinaisha bila bila tu. Lakini mashindano yalikuwa yamenyooka, mashindano yalikuwa mazuri. Kwa hiyo kuna thamani mmeiongeza kwenye Ramadhan Cup. Na hata washiriki ambao wanashiriki walikuwa wanafikiria, wanaomba dua, sasa itarudi mwaka huu tena? Lakini mmerudi na mmerudi kwa kishindo. Tuwapongeze pia kwa hilo. Lakini la tatu, tutoe pongezi zetu za dhati kwa kuendelea kutuamini waandishi wa habari kucheza mchezo wa ufunguzi wa mashindano makubwa kama haya. Hili ni jambo ambalo kwa dhati kabisa tunajivunia na tunaamini mahusiano ambayo tuko nayo sasa yatakwenda kuimarika zaidi. Mwaka jana alikuwa anagusia hapa huyu kocha mwenye umri mkubwa kuliko wote duniani, lakini anafundisha watoto, Mwalimu Imanda. Sasa mwaka jana tulicheza aina bla bla moja hapa siasa, anasema mwaka jana sijui na nini, mwaka huu umeongeza thamani. Ukweli ni kwamba mwaka huu kwenye timu ya wanahabari kumeibuka wasaliti, kumeibuka watu ambao wanajihisi wamekuwa wanaweza kujitegemea, kumeibuka watu ambao ni kibri na ni jeuri, wanaitwa online media. Hao ndio msingi. Mwaka huu hatuna mechi tena ya wanahabari na Silent Ocean. Mwaka jana tulipiga sisi wanahabari na Silent Ocean, tukawapiga goli moja tukachukua milioni 5. Mwaka huu tukajua tena vibonde wetu mnarudi, tujipigie tena tuondoke na hela yetu. Lakini wameibuka wasaliti kati yetu, wanaitwa online media. Wanajihisi wamekuwa wanaweza kujitegemea, yaani wanajihisi wao baada ya kumpata huyu mzee sasa wanaweza kwenda bila sisi. Wakafanya walioyafanya, wakaweza kushawishi, eti wakasema wana timu na wao wanataka kushindana na wanahabari. Mimi habari hii nilipoipata nilifurahia kweli kweli, na nilifurahia kwa sababu hii ndiyo sehemu sahihi. Unajua hata baba unataka kumwadhibu mwanao, unatafuta platform sahihi. Mtoto kibri apigwi chumbani, anapigwa sebuleni, ili na wenzake waone mfano. Huyu tungeweza kucheza naye mechi sehemu nyingine yoyote, lakini tulitaka kamera za Azam zimulike, jamii ione namna ambavyo sisi tunakwenda kuwaadhibu wasaliti wetu. Na hawa hatuwapigi makofi, tunapiga kelbu. Unajua kuna kofi na kelbu. Ukipigwa kofi maana yake, ukipigwa kelbu maana yake unaonywa sha. Tutawapiga kelbu nyingi sana hawa kwenye mchezo huu wa ufunguzi. Sisi tuna uzoefu na mechi zote kwa namna yoyote, kivyo vyote utakavyotaka. Sisi wanahabari tuna uwezo huo, na ndiyo maana kwenye CV yetu tumecheza mechi zikihusisha wachezaji wa ligi kuu na wakakaa. Sembusi hawa beba mic hao. Hao. Kutu wanasaka content tu hao. Hao watusumbue sisi. Tumecheza na watu wenye akili timamu kweli kweli, mechi zetu wenye akili timamu. Striker alikuwa nani pale mechi tulipiga kule Bandari pale? Ile timu ya wapinzani wa ligi kuu.
Sponsor kina Kinje alikuwepo.
Goalkeeper sio Mapunda sio nani.
Kina Kinje, Chachamalwa.
Tumepiga watu wa ligi kuu wote. Tukapiga chuma tatu kama wamesimama. Tukacheza mechi moja hapo ya Kusanyana sio kina Amri Kiemba sio kina Jemedari.
Alimbukiangu mara tatu.
Tukawapiga jini Mpozo wote wakasimama namna hiyo. Pigwa chuma tatu na wao.
Na yeye anajua huyo.
Alikuwepo. Yaani aliyozungumza kwamba hatujua kweli alikuwepo. Na anajua huyu msaliti unamfanyaje, anajua. Wadogo zangu wa online, chaka mloingia sio. Chaka mlioliingia sio. Hili chaka hakuna aliyewahi kuingia akatoka salama. Anayewadanganya atawaponza. Ndio, ni busara mkubwa aseme uongo ila atawaponza. Sio kila nywele nyeupe umri umeenda, zingine mbichi.
Kama wewe.
Zingine sio mtu ana mvi ukajua ni busara, hatuongoza sehemu sahihi. Chaka mloingia sio, wadogo zangu. Mimi niwaambie, hii imeshatoka kwenye mechi ya kirafiki, ishatoka kwenye hizo level za kuwa mechi ya kirafiki. Mjue mnakuja kwenye uwanja wa vita. Tuliowaambia mmesema ni vitisho, Ni kweli tutafanya hivyo. Yale ambayo mmeyasikia mnasema ni vitisho, ni kweli tutayafanya. Mmekuja kwenye uwanja wa vita, sio tunaamka pale mnaanza oh, ALLY Kamwe sijui mwanangu sana, sijui Anuari Binde, sijui Chazi vipi. Sisi inapokuja swala la mechi alafu mechi ni hela, tunakuwa tofauti kabisa. Na hapa waandaaji afisa habari watusaidie kutuombea kwa mheshimiwa. Mwaka jana tulichukua 5. Tuongezee kidogo. Hii Silent Ocean kampuni kubwa bana. Na mimi sasa nitaichomekea hapa nipata nafasi.
Itakuwa surprise ndio.
Hapo.